Unajua nini? Kwenye mahusiano bwana. Lazima kwanza lazima uanze na uongo. Au sio?
Uongo eh?
Eh, mimi nilianza na uongo kabisa.
Labda wewe ulitumia uongo gani mwanangu hapa? Eh?
Ah, unajua nini? Kwenye haya mahusiano, unajua yaani ukienda really kwa mwanamke kwamba ukaenda kumwambia kitu ambacho kiko ndani ya moyo bila kumdanganya, anaona wewe ni muongo. Sasa ni bora umdanganye ili uweze kupata kile unachokihitaji. Kweli kwenye mahusiano yangu mimi nina miaka kama 5. Ni muda zaidi, ni muda sana.
Yeah.
Yes, of course. Nilivyompata mchumba, sasa hivi na miaka kama 5 na yeye.
Labda neno ambalo la kwanza ile unaanza kumdanganya, ulimdanganya nini mwanangu?
Eh?
Ulimdanganya nini ile siku mmekutana naye? Da, unamdanganya, unajua kabisa hapa nimedanganya ila tu kwa sababu nitimize. Umedanganya. Eh?
Sasa hiyo si siri yangu sasa.
Sasa si ndo niambie mwanangu ile neno la kwanza kwamba ulimdanganya vipi? Eh?
Ah, mbali sana brother, mbali sana.
Ndo tunatamani mwanangu na sisi tupite mle mle ambako wewe ulidanganya, labda huenda na sisi tukawa hivyo tukapata nini, si unajua?
Unajua ni unaweza ukakosa sasa. Ukitumia uongo uliotumia unaweza ukakosa. Kwa hiyo inabaki kwa siri yangu tu.
Labda ndio maana nakwambia ile siku ya kwanza mwanangu mmekutana na mchumba kama hivyo, ulitumia neno gani la kumdanganya?
Ah, siku ya kwanza kabisa, kwanza sikumfuata live, unajua eh? Yaani namba hii nilipewa namba kama namba, unajua eh? Kwa hiyo ni tulikuwa tunawasiliana kwenye simu. Nilikuwa najifanya mtu wa masafari sana.
Wewe.
Mara nipo da, nasafirisha mzigo, si unajua eh?
Afu kumbe msela umechili tu nyumbani.
Tu nimetulia nyumbani mwanangu. Sina ile wala lile, sina mbele wala nyuma, hapo najifanya mimi mtu wa maduka makubwa.
Eh?
Kwa ndo hivyo nilivyompata.